Kwa sababu yeye ndo anayekupa hiyo nguvu
Tafuta utajiri.
ya kutafuta utajiri. Na hata uwe mnyenyekevu, uwe unawasaidia maskini, usione hiyo hela ambayo Mungu kakupa kama kitu cha kujisifia mwenyewe, kujionyeshea. Hapana, hiyo sio vizuri. Na hata kama vitu vingine sisi binadamu hatuwezi, Mungu anaviweza.
Amen.
Msikilize Mungu anachokuambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejifunza kuwa na uendelezo wa kumjua Mungu, kuto kumwacha Mungu kwa hali yoyote ulio nayo. Sio kuwa labda hata ukiwa tajiri, ukiwa kama hivyo unamjua Mungu, unasaidia kama kila kitu Biblia inachosema. Ila labda hata ukipungukiwa na kitu kama maskini, usimwache kumwabudu Mungu kwa sababu Mungu atakurudishia utajiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongezee hapo alafu tumalize tuombe Mungu tukapumzike. Ni kwamba amhurumiaye maskini amemkopesha nani? Mungu. Lakini wanadamu wa sasa hivi wameigeuza hiyo kumhurumia maskini, inaenda inamfanya maskini aonekane ni mateka wa aliye, yani okay, I have money na ninakusaidia wewe ili uweze kujikwamua. Nataka mimi yani sasa wewe unakuwa unataka yule uliyemsaidia awe chini yako, uweze kumcontrol, uwe master wake, yani akutaje, yani kila kitu awe kama vile akutukuze tu kwa sababu umemsaidia. Mungu hataki, kwa sababu Mungu anachotaka ukimsaidia mtu msaidie kwa moyo. Bwana apewe sifa. Ukiamua kumsaidia mtu jambo lake, msaidie kwa moyo with no expectations kwamba that guy or that girl atakulipa. Anayepaswa kukulipa kwa msaada wako uliofanya ni Mungu. Mungu ana namna nyingi za kumlipa mtu. Sisi tunaangalia material things kwamba nimekusaidia jambo hili na mimi in return nitapata hiki. Tunakosea kwa sababu Mungu ana namna nyingi za kukureward. Mungu anaweza kwa kumsaidia mtu akakupa afya. Afya ni mtaji namba hii moja. Imagine unakaa huko ndani unaumwa miezi 3, kuku huna hamnaye. Hebu fikiria sasa hivi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Mwanadamu amepewa kusahau, yaani ni mwepesi sana kusahau. Ukishajiona tu kwamba wewe ni mzima, viungo vyote vinafanya kazi, penye uchachu unasikia uchachu, kwenye utamu unasikia utamu, unasikia ladha mbalimbali, unatembea, mafuta kwenye gari yapo, yani kila kitu unaweza kuaccess, una hela, una akiba, una nini. Ni rahisi sana kujua kwamba ni akili na kuna namna ambavyo unaweza kustrategize mambo yako yakakaa vizuri. Unasahau kwamba kumbe kuna Mungu ambaye anayekusaidia wewe kuwa vile, kwa sababu in no time Mungu anaweza akabadilisha hiyo situation, vitu vyote. Kwa mfano kazini ukafukuzwa, ama kule kwenye biashara zako yakainuka majaribu makubwa yakawa yana drain resources zako zote mpaka unarudi square one. Na ukirudi square one ndio unaanza kumkumbuka tena nani? Mungu. Sasa ili kuiepusha ile kwamba mpaka Mungu nimkumbuke tu wakati wa mateso, wakati wa kuishiwa, kwa nini usifanye wakati huu ambapo una nguvu, wakati unaweza kufanya, yani katika mipango yako unavyoifanya ukiwa mzima, basi ifanye pia Hata umfanyie pia Mungu ukiwa mzima, usisubiri umechoka ndio uwe sasa submissive kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu Mungu naye hapendi mapooza. Kwa sababu Mungu anaweza akaja akakuuliza, sasa kwa sababu sasa hivi unaumwa ndio unajifanya sasa hivi unanikumbuka, mbona ulipokuwa mzima? Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, yeye anasahau na anakusamehe na unaendelea na maisha mengine. Lakini cha kujifunza ni kwamba tunapaswa kwamba tusiwe sana ni watu ambao tunataka kupata reward katika kumsaidia mtu. Hata huko mnakosoma huko, kuna kipindi mtaenda boarding school, mtaenda nje ya nchi, utakutana na watu wengine. Hebu msaidie mtu kwa moyo kama uko kwenye position ya kumsaidia. Una usitake sana, na mimi namsaidia, lakini na mimi kuna sehemu atanisaidia. Ukishaweka hiyo, ina maana Mungu pale umemtoa. Mungu yeye anataka, Mungu kwa sababu yeye anaangalia nini? Anaangalia moyo. Moyo wako umejitoa kwa ajili ya jambo fulani, ndio Mungu anakuja anakujaza. Mungu anaweza, ana namna nyingi. Mungu anaweza akafungua favor, kibali cha wewe kupenya katika mambo yako, kumbe ni kutokana na namna unavyowasaidia watu wengine. Kwa hapo ndipo ambapo watu wa Mungu tunatakiwa kuzidi zaidi kufanya mema, kwa sababu yale mema yanakuja in return ya vitu vingi, ikiwepo afya, uhai, uzima na vitu vingine, amani katika familia. Ni familia ngapi zinashindwa kukaa hivi? Ni nyingi, si ndio? Kwa hiyo ina maana hii nayo ni privilege ambayo mnatakiwa mjifunze kwamba Mungu ametusaidia, ametupa baba na mama ambao wako pamoja, ambao tunaweza tukakaa hivi tukasoma Biblia kwa amani, kwa sababu sio familia zote wanaweza kukaa hivi. Sawa wanangu? Na ninyi pia iwasaidie kujua kwamba na ninyi baadaye mtakapokuwa kama sisi, unasema sisi baba na mama pamoja na mambo yao mengi waliokuwa nayo, pamoja na shughuli zao, pamoja na mambo yao mengi, lakini jioni tulikuwa tunakaa pamoja kama hivi, tunasoma neno la Mungu, tunaomba, tunaenda kulala. Kwa wanadamu haiwezekani, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yawezekana. Bwana apewe sifa. Basi mara baada ya kusema hivyo, Mungu awabariki sana kwa neno hili. Naamini mtashika tu kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Shika tu hicho kwamba ukiona akili zako zimefika mwisho, you have nowhere to depend on again, msaada wako na kila kitu iwe ni kwa nani? Ni kwa Mungu pekee, kwa sababu yeye ndio creator of the universe na yeye ndio creator wa kwako. Bwana apewe sifa. Mbarikiwe sana. Basi labda mama, naomba utumie nafasi hii tukabidhi mikononi mwa Bwana, watoto wakapumzike kesho shule.